The book of Genesis chapter 1, leo today we are in verse 9, and this is what the Bible says. And God said, let the waters under the heavens be gathered together into one place, and let the dry land appear. And it was so. Now, God has already made, he has already molded a firmament. In verse 8, the firmament separated the waters which are above and the waters which are below. Maji ilikuwa imeshikana. It was one thing. Yaani maji, mtu anaweza uliza maji ilikuwa imeshikana aje? It was either in form of steam, heavy steam ambayo huwezi pita katikati, huwezi iona through, na because haikuwa na space. Na ingine yaweza kuwa ilikuwa ni jiwe la barafu, jiwe kubwa la barafu. Maanake maji inaweza kukua gas na maji inaweza kukua liquid, yani yanafurika, na maji vile vile inaweza kuwa barafu, jiwe la barafu. Kwa hivyo Mungu akagawanya yale maji, pakawa na maji yaliyo juu ya anga ambayo kwa kimombo inaitwa firmament, na pakawa na maji yaliyo chini ya anga hiyo hiyo inayoitwa firmament. So to man, a firmament cannot be seen, cannot be touched, but to God, he molded that firmament. Now, in verse 9, God has now started making the earth. There was no earth, there was no a place to stand upon. Everywhere was water. So now God spoke. Number one, who was God speaking to? Who was God saying these words to? Alikuwa anaiongelesha maji yenyewe, anaiongelesha ardhi yenyewe. Ndio maana nikiambia watu ardhi inaweza kuongea, maji yana uweza wa kuongea. Unaona, sasa hapakuwa na sehemu ya kukusanya haya maji, lakini kwa kinywa cha Mungu akaisababisha pakatengenezeka. He sank some part, maana dunia ilikuwa imetoshana leveled. He sank a certain part, then the water gathered itself there, and then the dry land appeared. So a dry land, what does it mean when it says that the dry land appear? It appears, it's like somebody, it's something that has life. It appeared. Yaani ikajidhihirisha, ikajitokeza. Ni kama kitu ilikuwa imejificha mahali. It's something like it has been hiding somewhere, so it appeared. So the Bible says, and the dry land appeared. It is something that has life that can appear, like something that was hiding somewhere. So he said, let the knowledge of the dry land appear. It appeared ikiwa complete. And it came when it was complete. What do I say when it is complete? When there is dry land, when the dry land appeared, we have places which is, they differ in the kinds of soils. There are other places which are rocky. You get it? There are places which are rocky, places of rocks. There are places that there are rivers, mountains. And then there is a lot that we can speak when we speak about the dry land, because even the seeds that makes the land rich Is in the dry land. So when God said, let the dry land appear, and it happened so, the dry land appeared when it is in complete form, when it is in when it has complete things in it. It has the different kinds of soils, the stones, and everything that you see in the dry land apart from animals and man. So this is how I want to tell somebody that God has ability to create anything out of nowhere. There was no dry land, but he made it to be. Hii ndio maana yake nakwambia maneno ya Biblia ni dua. It's already prayer. It's a prayer. Like you can pray and say, O earth, as God made you out of nowhere, may you bring out of nowhere what I need, what I'm supposed to have, what I'm supposed to own, what is good for me as a human being. Produce as you are produced out of nowhere. Kama vile the way you appeared out of nowhere, may the things that I need in my life appear out of nowhere. And the hand of God, which has ability to mold invisible things like a firmament, and the hand of God that makes things to appear which were not there, is going to make you have that thing that you are praying for. We will stand tomorrow. Instead of I talking about the verses 10, I will start reveal the secrets of water. Nataka kwanza tuizungumzie maji, maana maji imeongelewa sana kuanzia Biblia ilipo, kuanzia aya zote zilipoanza kushukishwa kwa Nabii Musa. Biblia imekuwa ikiongelea habari za maji. Imeongelea maji, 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 maji. Kwa hivyo tunataka tuingie kwanza ndani ya habari za maji. Maji ina madini ngapi? Maji ina nini ndani yake? Na maji ina uweza gani ndani yake? Maana ni maji pekee ina uwezo wa kubadilisha vitu. Inabadilisha mtu sura, inapatia mtu uhai. Hata unapopelekwa kwa daktari ukiwa uko hali mahututi, kitu cha kwanza wanafanya wanakuweka maji. Ukiwa umepelekwa, uwe uko mgonjwa wapi, asilimia kubwa ya madawa ambayo mwanadamu anatengenezewa ama anapewa inatoka kwa maji. Hivyo tunataka tujue siri ya maji ni nini. Nataka nikufundishe siri ya maji ni nini. Sasa tumejua kwamba nao tumefika mahali ambapo sasa nchi kavu imetokea. Sasa tutaingia kujua siri za nchi kavu moja baada ya nyingine wakati ilipotengenezwa. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Endelea kunifuatilia na Bwana atakubariki. Maana I am just an eye opener. Nimekuja tu kukufundisha na kukuonyesha kujijua na kujitambua na kujifahamu. Bwana na akubariki.